Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha wote hai salama tuliopata bahati ya kufika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuufunga kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze hotuba yangu na mchango wangu kwa maneno yafuatayo. Jukumu la msingi la Wizara ya Fedha kama wizara ni administrator anayesimamia utekelezaji wa kitu kinachoitwa fiscal policy. Na fiscal policy ndio instrument inayotumika na serikali kukusanya fedha na inayoguide serikali sehemu ya kutumia fedha hizo kwa lengo moja tu la msingi, kusaidia na kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya tathmini yangu kwa kina. Leo tuna mwaka mmoja. Nimekaa najiuliza maswali na naongea kwa polepole sana. Nini dhamira ya wataalamu walioko katika Wizara ya Fedha? Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamiaji na utekelezaji wa jambo hili una vehicle mbili tu. Moja yenye dhamira ya kupambana na mfumuko wa bei. Hapo ndipo serikali itaweka kodi ili kupunguza purchasing power ya watu. Lakini katika kuchochea uchumi, ingine ni serikali kutumia sera yake ya kodi ili kupunguza sehemu mbalimbali wanazotoza kodi ili kukuza uchumi, na hasa pale ambapo biashara zinapokuwa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitamtolea mfano mlipa kodi mmoja mkubwa anaitwa TBL. TBL baada ya mabadiliko ya kodi ya mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi anayolipa kwa mwaka huu wa fedha wa 16 na 17 tunaomaliza imeshuka kwa bilioni 50. Huyu ni TBL. Kwa nini? Kwa sababu ya imposition of excise duty. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za Wizara ya Fedha zinaonyesha kushuka kwa makusanyo ya kodi ya PAYE. Taarifa ya makusanyo ya fedha ya Wizara ya Fedha inaonyesha kushuka kwa VAT on import goods. Taarifa ya TPA inaonyesha kushuka kwa mapato kwa asilimia 13 ya bandari yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya imposition ya VAT on transit goods. Mimi najiuliza swali, wataalamu wa Wizara ya Fedha wanafikiri nini? Mwalimu wangu wa uchumi yumo humu ndani, I'm not an economist, lakini nimesoma basics. Najiuliza wao wanatoa wapi hizi thinking wanazoimpose. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa za Wizara ya Fedha, biashara 7,700 zimefungwa nchi hii, ajira zimepotea. Najiuliza maswali, what is the bottom line? Bottom line ni kukuza uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalamu wa Wizara ya Fedha wameweka kodi maeneo mbalimbali kwa mwaka wa fedha, na ukisikiliza business community inalalamika juu ya imposition ya kodi nyingi zinazowekwa na serikali, na huoni dhamira ya serikali kupunguza kodi hizi, huoni kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. A large taxpayer ambaye ananunua mazao ya kilimo kutoka kwa Watanzania kama TBL anaenda serikalini anapeleka proposal ya kuwaambia jamani, mnavoweka kodi hii napoteza fedha hizi, na serikali at the end of the day inapoteza kiwango hiki cha fedha. Alisema Mheshimiwa Serukamba hapa, ni lazima serikali ijue Katika kila biashara ya kila Mtanzania, serikali ni shareholder kwa 30% kwa sababu inachukua siku ya mwisho corporate tax. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe mifano michache nimeitaja. Domestic VAT imeshuka, VAT on import imeshuka, domestic ya excise imeshuka, PAYE imeshuka, withholding tax imeshuka, corporate tax imeshuka. Where are they going to collect? Wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe kaka yangu Mpango. Nilisema mwaka jana na narudia leo ndani ya bunge hili. Ninaheshimu sana your academic background. Either kuna mambo mawili. Either kuna slow move ndani ya Wizara ya Fedha juu ya wataalamu kushauri serikali sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za Wizara ya Fedha zinaonyesha zimefunguliwa biashara mpya 200,000, lakini sasa unajiuliza swali, biashara 7,000 zilizofungwa impact yake kwenye kodi zimeonekana. Hizi 200,000 zilizofunguliwa kwenye uchumi hazionekani. Yaani nashindwa kuelewa wapi tunataka kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka niiombe serikali kwa heshima kabisa. Kuna njia mbili ya kutengeneza budget. Unao large taxpayer wako, Mheshimiwa Waziri, waite waambie kutoka wewe TBL, nataka corporate tax ya this amount mwaka huu wa fedha, nikufanyie nini kama serikali? Atakwambia ili agro productivity yake, atasema nipe 1 2 3 4, because the bottom line una tap mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo vinywaji baridi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamefuta, wamecreate na jana, wiki iliyopita Coca-Cola kwanza imepunguza wafanyakazi 130. Jamani, nyinyi wataalamu mliokaa huko, nataka niwaambie jambo moja, na mimi niseme kwa kuwa mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, sintavumilia kutoka moyoni kuona technical mistake ambazo hazihitaji PhD wala uprofesa. We will not allow this. Dhamira ya rais iko very clear: kugrow uchumi wa nchi hii, kujenga viwanda, kucreate ajira. Hatuwezi kuattain namna hii wakati, nataka niwapeni mfano waheshimiwa wabunge. Ukisoma taarifa ya Port Authority ya Kenya mwaka 2014-15, 1.4% ya mizigo ya Tanzania ilipita pale. 16-17, 2.7% ya mizigo ya Tanzania imepita Mombasa. Ina grow, maana yake wafanyabiashara wanahama, wanaenda kupitishia mizigo yao kwingine. Why? Mheshimiwa Mwenyekiti, principle ziko wazi. Serikali inakusanya kodi, haiwezi kukusanya kwa kodi kwa watu masikini, haiwezi kukusanya kodi. Nataka niwapeni mfano waheshimiwa wabunge. Bunge lililopita waziri alisema humu ndani, Dr. Mpango, tutagawa EFD machines kwa wafanyabiashara. Serikali haijagawa to date. Mnajua kinachoendelea site. Wafanyabiashara wameandikiwa barua waikopeshe serikali hela.
Sana mchango wako, muda wetu ndio huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, asante. Naunga mkono.
Lakini niseme moja, waheshimiwa wabunge, serikali inaleta mapendekezo humu bungeni ya kodi na tozo mbalimbali. Bunge ndilo linaloamua. Tusipasi hiyo. Serikali inapendekeza.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.